Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri kwa kuonyesha uongozi na usubutu wako. Athari za Mars zinakupa nguvu na msukumo wa kusonga mbele, lakini epuka maamuzi ya haraka yanayoweza kusababisha migogoro. Katika kazi siku hii ya leo, onyesha ubunifu wako na usisite kutoa maoni yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, zingatia matumizi yako na epuka matumizi yasiyo ya lazima. Katika mapenzi siku hii ya leo, subira na uelewa vitasaidia kuimarisha uhusiano wako. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Uvumilivu na subira vitakusaidia kushinda changamoto leo. Athari za Venus zinakuhimiza kuzingatia uhusiano wako wa kimapenzi na kijamii. Kazini siku hii ya leo ni siku nzuri kwa kazi zinazohitaji umakini wa hali ya juu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima na zingatia uwekezaji wa muda mrefu. Afya yako itanufaika na muda wa kupumzika na kupunguza mawazo. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii inaleta fursa mpya katika mawasiliano na mipango. Athari za Mercury zinakusaidia kufanikisha mazungumzo muhimu. Katika kazi siku hii ya leo, utajikuta ukihamasisha wenzako na mawazo yako mazuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni siku nzuri ya kutathmini bajeti yako na kuepuka matumizi ya haraka. Katika mapenzi siku hii ya leo, tafuta muda wa kusikiliza zaidi badala ya kuzungumza peke yako. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mrujuani. Tukiangazia nyota ya kaa, ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kujikita kwenye familia na masuala ya nyumbani. Athari za mwezi zinakuhimiza kuwa karibu na wapendwa wako. Kazini siku hii ya leo, usisite kushirikiana na wengine kwa ajili ya maendeleo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unatumia fedha zako kwa busara. Afya yako itanufaika na muda wa kupumzika na kufanya mazoezi mepesi. Rangi ya bahati siku hii ya leo ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ya bahati ni sandalwood. Tukiangazia nyota ya Simba, ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii inakuletea mwangaza na nafasi za kushinda changamoto. Athari za jua zinakupa ujasiri wa kuonyesha vipaji vyako leo hii. Kazini siku hii ya leo ni siku nzuri kwa maamuzi makubwa. Upande wa kifedha, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Katika mapenzi siku hii ya leo, onyesha mapenzi kwa vitendo na si kwa maneno pekee. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni uvumba. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Umakini wako na kusaidia kufanikisha malengo yako leo. Athari za Mercury zinakupa uwezo wa kuchambua mambo kwa kina. Kazini siku hii ya leo, hakikisha unakamilisha majukumu yako kwa ufanisi. Upande wa kifedha siku hii, epuka maamuzi ya haraka kuhusu uwekezaji. Katika mapenzi siku hii ya leo, subira na uaminifu vitakuimarisha zaidi. Rangi ya bahati ni sky blue, nambari ya bahati ni 3, mafusho ya bahati ni mchaichai. Tukiangazia nyota ya mizani, ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku nzuri ya kusuluhisha migogoro na kuleta uwiano katika maisha yako. Athari za Venus zinakuhimiza kuwa mwelewa kwa wengine. Kazini siku hii ya leo, tafuta ushirikiano na wengine kwa mafanikio bora. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya anasa yasiyo ya lazima.
Katika mapenzi siku hii ya leo, fanya juhudi kuonyesha upendo kwa mwenza wako. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni waridi. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya tafakari na mabadiliko. Athari za Pluto zinakuhimiza kuachana na mambo ya zamani yasiyo na manufaa. Kazini siku hii ya leo, epuka migogoro na zingatia malengo yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia kwa umakini uwekezaji wako. Katika mapenzi siku hii ya leo, uwazi na uaminifu vitasaidia kuimarisha uhusiano wako. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mianzi. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hamasa ya kujifunza na kugundua mambo mapya. Athari za Jupiter zinakuhimiza kupanua mawazo yako. Kazini siku hii ya leo, fursa za maendeleo zipo mbele yako, hivyo zifanyie kazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi kwa makini kuepuka hasara. Katika mapenzi siku hii ya leo, tafuta muda wa kufanya mambo mapya na mwenza wako. Rangi ya bahati ni rangi ya machungwa, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi mweupe. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kuwa na subira na nidhamu katika kazi zako. Athari za Saturn zinakuhimiza kufanya kazi kwa bidii na kuwa na malengo makubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya ovyo. Katika mapenzi siku hii ya leo, tafuta muda wa kuzungumza na mwenza wako kwa uwazi na uelewa. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mianzi. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuwa mbunifu na kufikiria nje ya boksi. Athari za Uranus zinakuhimiza kuwa na mtazamo wa kisasa katika kazi zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, zingatia mbinu mpya za uwekezaji. Katika mapenzi siku hii ya leo, onyesha upendo kwa vitendo ili kuimarisha uhusiano wako. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mkaratusi. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kuzingatia hisia zako na kutumia ubunifu wako. Athari za Neptune zinakusaidia kuelewa zaidi maisha yako ya ndani. Kifedha siku hii ya leo, epuka uwekezaji wa kihisia na hakikisha unafanya maamuzi sahihi. Katika mapenzi siku hii ya leo, kuwa na uwazi na mpenzi wako ili kuimarisha uhusiano wenu. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood. Huu ni utabiri wa nyota yako kwa Februari 16 mwaka 2025. Tumia mwongozo huu kwa busara na kukumbuka kuwa nyota huongoza, lakini maamuzi ni yako. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi nikusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vijavyo. Asante na kwaheri, bye bye.